Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku kabla haujaenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome neno litakaloenda kwa pamoja nasi usiku huu tunapotafakari na tulale kwa usalama. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Uwepo wa Bwana ukiwa pamoja nawe, ukilala hautaona hofu. Utalala usingizi nao usingizi utakuwa mtamu. Ninaongea na mtu ambaye hajalala kwa muda mrefu sana. Usiku unapofika ndio hofu inapozaliwa. Usiku unapofika ndio hali mbaya inapokuja. Anajikuta anapoingia usiku. Na mtu mmoja akawa ananiambia, mchungaji, mimi ninapofika jioni roho yangu inalala, ninapata shida, natamani kama ukuwe mchana wakati wote. Na mwingine anatamani ifike usiku apumzike. Lakini mwingine anasema, mchungaji, huelewi tu, usiku inapoingia hali yangu inakuwa mbaya kweli. Ninajikuta ndio msongo wa mawazo, ninajikuta ndio hofu inaingia, ninaona upweke, kuna hali fulani hivi ya upweke, ninajiona kama niko peke yangu, ninaona kama hii dunia hii hivi kweli kuna watu wanaenjoy kweli, ni dunia gani hii? Anawaza hivyo. Inapoingia usiku anaona kama kuna giza linaingia ndani yake. Lakini kuna mtu mwingine anapata shida kwa ajili ya miunganiko katika ulimwengu wa roho inayokuja usiku. Anapoingia usiku anakuta kuna miunganiko mingi sana inaanza kujiambatanisha na yeye. Na kuna mwingine anakuta tu hali akilala ndoto zimeshaanza, na ndoto zote ni za uharibifu. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, anasema, mchungaji, ninaota mavitu ya ajabu, ninaota majoka, ninaota niko kwenye mashimo marefu, ninataka kutoka huko ndani giza, ninaota hivyo. Sasa akawa anasema, mchungaji, naomba niombee. Ninajua hiyo miunganiko yote ni miunganiko ya giza, kwa sababu katika ulimwengu wa roho giza nalo huwa linaoperate usiku. Wachawi wanaoperate usiku, miunganiko mingi inafanyika usiku. Unaoyaona mambo yanaendelea mchana, mengi yalianzia usiku. Sasa na sisi tunaweka wigo wa moto usiku wa leo, ya kwamba hakutakuwa na hila, uchawi wala nguvu za giza zitakazokushikilia usiku wa leo, na utalala usingizi mzuri sana. Maombi haya usiku yatakufanya ulale kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga akilala hajui nini kinaendelea, anajikuta tu amelala, akiamka akifumbua macho kidogo analala kwa ustarehe zote. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, mchungaji, namwangalia mtoto mchanga anavyolala namtamani. Yaani anaangalia maisha anayoyapitia yeye. Akaambia vipi, yani nilikuwa namwangalia mtoto mchanga alivyolala namtamani. Sasa najua mtoto mchanga alikuwa ni jirani yake ama vipi. Akaniambia ninamwangalia natamani, mbona mimi silali, sipati usingizi hivi kwa nini? Nitaenda kuomba na utajikuta umelala kama mtoto mchanga, na utafurahia usiku wako, na usiku wako utakuwa mtamu, usingizi wako utakuwa mtamu. Na nitaenda kuomba kinyume na ndoto mbaya. Kuna wale watu ambao wenyewe wakilala wanapata miunganiko ya ndoto mbaya, alafu ile miunganiko imebeba uharibifu. Nakuta mtu anaota anashiriki tendo la ndoa na mtu asiyemjua, alafu ghafla akiamka ndoa yake anaanza kupata shida. Kama ni uchumba unavunjika, kama ni kazini kuna haribika, biashara kama kuna mtu alikuwa ameplani labda kuna kitu fulani tutamaliza biashara kesho, akilala akiamka na huyo ndoto, hiyo biashara imekufa. Kwa hiyo anajikuta tu anapitia katika hali ya namna hiyo. Sasa nataka niende nikaombe kwa ajili yako, na utamwona Mungu usiku wa leo, na utakuwa ni usiku mzuri sana kwako. Nataka niombe sasa kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, na kushukuru kwa ajili ya neema yako Mfalme. Umesema niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Roho Mtakatifu, tunakuja usiku wa leo, tunaliitia jina lako sawa sawa na neno lako. Umesema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Roho Bwana, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, nasi tunaliitia jina lako usiku wa leo kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amepitia shida, anapitia hofu, roho za mauti zimemshikilia, anapolala anaona kama hataamka, adui tu ameamua kumtesa. Naliitia jina lako Yesu, ukaachilie neema kwa ndugu huyu anayenisikia wakati huu. Ninaliitia jina lako Mfalme wa amani, Ninaita kwa ajili ya ile amani ambayo wewe ndio mfalme wake, ile amani yako Bwana uliyosema, amani yangu nawapa, amani yangu nawapeni, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaita mafuta yako ya nguvu zako ya amani itokayo kwako Yesu. Ninaita amani kwa jina la Yesu. Tukatembee kwenye amani usiku wa leo. Uwe ni usiku wa amani, uwe ni siku wa furaha, uwe ni siku wa ushindi. Mtoto wako ataenda kulala na usingizi wake utakuwa mtamu. Atalala kama mtoto mchanga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako. Unavyoenda kulala, watoto wako wanavyoenda kujilaza, Roho Bwana ukawape neema ya kujitafakari na kulitafakari neno lako. Wakatulie katika kutafakari neno lako. Sasa neno lako ya kwamba tafakarini neno langu vitandani mwenu. Roho Bwana, ninaomba kwa rehema na neema, ndugu anapolala ukampe neema ya kutafakari neno lako kitandani mwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na ndoto mbaya za uharibifu, naenda kinyume na miunganiko ya kichawi, naenda kinyume na miunganiko ya mizimu ya kifamilia, naenda kinyume na uchawi wa kila aina. Nabatilisha nguvu za giza, ninalaani uharibifu na miunganiko ya giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Mungu akubariki sana na ninakutakia usiku mzuri, uwe na usiku mwema sana. Maombi haya ni roho na yanaenda kukufuatilia usiku wote. Nataka ushuhudie unavyoamka asubuhi, usiku wako ulikuwaje, ndoto zako, aina ya ndoto ulizokuwa unaziota kabla ya maombi na sasa umeota ndoto gani. Nataka uniambie hali yako ilikuwaje unapolala. Nataka uniambie ulikuwaje na leo baada ya maombi hali imekuwaje. Kuna jambo Mungu ameliachilia na nataka ukiamka asubuhi, cha kwanza muaibishe shetani. Kuna mtu analala anaumwa tu, yaani mchana mzima akilala ni magonjwa, anaumwa kila mahali, anajikuta hapa na hapa. Ukimuuliza zamani, mchungaji, sijui naumwa nini, lakini naumwa tu. Nakwambia baada ya maombi haya utaniambia kesho asubuhi unavyoamka hali yako ilikuwaje. Je, uliumwa ama haukuumwa? Kwa maana neno la Kristo ni kweli, neno la Kristo ni upanga, neno la Kristo ni nyundo, neno la Kristo ni moto ulao. Kwa hiyo nimetamka hilo neno, lakini pia tunalo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ndilo nimelitaja kweli kweli, nalo ni jina la Yesu. Na kuanzia sasa utaona usiku wako hautakuwa wa kawaida. Kama ulikosa amani, utaona amani imeingia. Utajikuta tu amani imeingia. Kuna mtu mmoja anateseka, leo una madeni, unahangaika, unahangaika hadi unashindwa kupokea namba za simu za watu. Unaona, naweza nikapokea hii namba akawa ni mdeni wangu. Sikiliza, ninaona yote yakiisha, ninaona ukurasa mpya. Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Maneno haya ni roho na yatakufuatilia kwa jina la Yesu. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Hizo ndio namba zangu. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.